Ni baada ya shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF na bodi ya ligi kukaa na kutoa tuzo kwa wachezaji waliofanya vyema mwezi Machi, huku Stephen Aziz akichaguliwa kuwa mchezaji bora wa mwezi Machi kutoka Young Africans na kocha bora kutoka Azam FC Bruno Ferry. Mchambuzi wa soka Tanzania JEMEDARI Said anasema Aziz Ki ni mchezaji bora mwezi Machi. Gamondi amenyimwa tuzo, amepewa Bruno Ferry wa Azam FC. Aziz Ki amewashinda Faisal Salum na Clatous Chota Chama na kuibuka mchezaji bora wa NBC Premier League wa mwezi Machi 2024. Aziz Ki alifunga mabao matatu na kuhusika na mengine manne, hivyo kuhusika kwenye mabao saba kwa Young Africans ikishinda mechi zake tatu kati ya nne iliyocheza mwezi Machi, 5-0 dhidi ya Ihefu, 1-0 dhidi ya Geita, 3-1 dhidi ya Namungo na kupoteza 2-1 dhidi ya Azam FC. Yanga Sports Club ikaendelea kukalia kiti chake cha uongozi kwa mwezi wote mwezi Machi, imekusanya alama 9 kati ya 12. Azam FC imeshinda mechi mbili kati ya tatu na kutoa sare moja ikikusanya alama 7 kati ya 9. Hivyo kocha wake Bruno Ferry amemshinda Miguel Gamondi wa Azam FC iliyoifunga Young Africans goli 2-1 ikiichapa Dodoma goli 4-1 na kutoa sare ya 1-1 na Coastal Union. Hali hiyo iliyobakisha kwenye nafasi yake ya pili kwenye msimamo. Sasa Young Africans wameshikilia nafasi yao ya kwanza kwa mwezi Machi na Azam FC wameshikilia nafasi yao ya pili kwa mwezi Machi. Yanga ndiyo timu iliyofanya vizuri kwa mwezi Machi kuliko timu yoyote na Azam ndiyo timu ya pili kufanya vizuri baada ya Young Africans. Inakuwaje kocha wa timu iliyofanya vizuri kupita nyingine anashindwa na yule anayemfuatia? Ishu ya kocha bora ni performance ya timu. Timu ipi imefanya vizuri kuliko Young Africans mwezi Machi? Je, ni kwa kuwa Azam iliifunga Young Africans ndipo Bruno Ferry amepitiamo? Kwa hiyo mechi Azam na Yanga ndiyo ilikuwa inatoa maamuzi ya kocha bora na sio mechi za mwezi mzima. Sidhani kama kamati ilijielekeza nguvu vyema katika eneo la kocha bora. Kwa maoni yangu, Young Africans imekusanya alama nyingi kuliko timu yoyote, alama 9. Imefunga mabao mengi kuliko timu yoyote, alama magoli 10. Imeendelea kushika usukani wa ligi. Performance ya timu ni ubora unaoanzia kwa kocha. Kwa nini sio Miguel Gamondi, ni Bruno Ferry? Majibu wanayo kamati ya tuzo za TFF. Hii ni aibu nyingine ya kamati. Imekuwaje wanampa mtu ambaye ameshindwa kimbinu, ameshindwa kila kitu? Au mechi ya Azam FC na Young Africans ambayo Yanga walipoteza kwa 2-1 ndiyo ilikuwa mechi ya maamuzi ya kuwa kocha bora wa mwezi ni nani? Na kama ndiyo hivyo basi wangempa pia mchezaji bora kwenye mechi Azam FC na Young Africans kwamba yule mchezaji aliyeperform vizuri kwenye ule mchezo ndio awe mchezaji bora wa mwezi na sio performance ya mchezaji kwa mwezi mzima. Je, nini maoni yako kuhusu alichokisema JEMEDARI Saidi bin Kazumari Mtipa? Ni anawatetea Young Africans na kweli Gamondi alistahili tuzo yake kwa sababu amekuwa na super performance kwa mwezi wa tatu mzima, huku akitoa vichapo vizito